Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bado tetesi za usajili kwenye kituo cha radio cha Alikiba Crown Media zinazidi kutake headlines kwenye mitandao ya kijamii. Na this time tena msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe amekuja na caption nyingine tena ya kumsanua Diamond Platnumz kwamba stuka wewe, kuna namna unachezewa hapo. This time tena Alikiba ametembelea ofisi zako na kuna mtu anataka kung'oka naye. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe asubuhi hii amechapisha logo ya Crown Media. Baada ya kuchapisha logo hiyo ameandika caption isomayo hivi: nimevumilia, nimeshindwa, mwambiani Simba la Masimba Dangote, haya majamaa ya yo yamerudi tena ofisini kwake, safari hii yanapiga kwenye mshono, na kama tulivyokubaliana mwanzo, usajili hakuna siri, saa 3 usiku huu leo Fabrizio nakuja kufunua hili. Akamaliza na emoji za kucheka. Hivyo ndivyo Ally Kamwe alivyoandika kupitia Instagram page yake. Anasema kwamba Diamond Platnumz asanuliwe kwa sababu kuna namna Alikiba anataka kuibomoa Wasafi kweli kweli, na this time ameshuka pale ofisini kwake na anang'oka na kigogo cha pale. Sasa haijafahamika ni nani ambaye Alikiba anaenda kumng'oa Wasafi na itakuwaje, lakini yeye Ally Kamwe amesema majira saa 3 usiku atamwaga mchele mbele ya kuku wengi ili watu wote wajue ni nani ambaye ameng'olewa pale Wasafi na kuletwa Crown na Alikiba. Sasa nikijaribu kuangalia hapa comment katika hii post ya Ally Kamwe, naona kuna comment za wadau mbalimbali ambao wanatia maoni yao juu ya hichi ambacho yeye amekiposti, lakini kubwa zaidi ni kwamba walio wengi wanashindwa kuelewa Ally Kamwe hizi exclusive anazitoa wapi. Baba Levo amecomment kwenye ukurasa huu kwenye hii post ya Ally Kamwe. Comment ya Baba Levo ameandika hivi: bwana mdogo, kila siku unachokonoa Lukuga, ni imani yangu vita yake hutoiweza, kaa na maneno yangu. Hivyo ndivyo alivyoandika Baba Levo. Hicho ndicho alichoenda kucomment Baba Levo kupitia page ya Ally Kamwe. Anasema kwamba Ally Kamwe anamchokonoa sana Diamond Platnumz, lakini vita ya Diamond haiwezi. Kuna Kedivan ameandika una ufabrizio upi wewe? Huyu anasema alafu eti Alikiba hana hela, lakini huyu anasema George Ambangile da kamaliza kama na masikitiko hivi. Kuna mwingine hapa anasema Fabrizio Romano wa Bongo humo tu, Ambangile asiguswe. Kwa hiyo naona pa comment nyingi sana zinadondoka kwa Ambangile. Watu wanasema kwamba Ambangile huyu pia ni mchambuzi mzuri sana wa soka hapa nchini. Kwa mujibu wa walio wengi mashabiki hapa kwenye Instagram naona wanamtagi sana huyu Ambangile, wanadai kwamba ndo ambaye anaondoka anaenda Crown Media kutokea Wasafi. Lakini mimi kilichonishangaza sana ni hii caption ya hii comment ya Baba Levo. Why Baba Levo amepanic? Ni kweli kwamba alichoongea Ally Kamwe ni cha ukweli ndio maana Baba Levo ameamua kupanic au inakuwaje? Lakini naona comment ya Baba Levo ina panic fulani hivi ndani yake. Anasema bwana mdogo, kila siku unamchokonoa Lukuga, ni imani yangu vita yake hutoiweza, kaa na maneno yangu. Mimi nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.